Mama, mimi siwezi kusoma tena hata jina lako kwa mara nyingine. Mama, imekuwa adhabu kwangu. Nichukue basi angalau nisione dunia, mama. Ni maisha gani haya?
Tena.
Ah, hapana.
Nitondoshe bana.
Hapana, niache. Kaka, unadhani tutaenda wapi? Tutaenda wapi kaka?
Usijali, sio.
Ah!
Shika tena.
Ah, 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 niache.
Tena.
Yaani mamdogo, kiukweli mimi nimechoka. Mamdogo, saa hizi asubuhi kazi zote zimenielemea mimi. Vyombo nioshe, ndani nifagie. Mamdogo, mimi nimetoka kumalizia kule kichooni, mtu bado amelala mpaka dakika hii. Na hapo anasubiria nikiweza kutenga chai, yeye ndo anakwenda kukaa mezani. Hivi kweli mamdogo, hiyo haki? Mamdogo, mimi naongea na wewe.
Kwa unanifokea? Nakuuliza unanifokea? Naongea na wewe. Umekuwa jeuri eh? Mimi nani anaitwa mama? Kati ya mimi na wewe?
Wewe mamdogo.
Mwanadamu mkubwa wewe, usokuwa na haya. Wewe kunishika kiuno mimi? Kazi ya mwanamke ni nini?
Fanya usafi.
Basi ndo kazi yako inayokufanya ufanye hapa. Utafanya kazi na wala jeuri kwangu hapa hakuna. Ehe, nawe kaka yake Kido. Naomba mueleze dada yako. Hawezi kuwa ananishikia mimi kiuno kunikokana nichamba mimi mama yake. Mimi ni mama yake mdogo. Naomba mwambie huyo mdogo wako. Mimi ni mama yake ama sio mama yake?
Mama.
Ni kwani nakosa adabu kwa mimi mama yenu mdogo?
Mamdogo, lakini vitu vingine wewe unaangalia.
Wewe mtoto wa kike. Wewe sio mtoto wa kike?
Mbona kuelewi?
Sasa unadhani mamdogo anachokifanya ni kizuri hapa?
Mimi kitu gani? Eh?
Kido.
Eh?
Naomba urudi hapa. Maana huyo hana adabu hata kidogo. Kazi ya mwanamke ni nini? Nakuuliza wewe kaka yake, kazi ya mwanamke ni nini?
Nimekosea mdogo, tusamehe.
Nakwambia wewe mtoto wewe, usipojirekebisha nitakuonyesha. Mimi ni mama yako mdogo na nimetangulia kuliona jua kabla yako wewe. Nitakuonyesha. Kido, naomba ukae na mdogo wako. Asiendelee kuniletea upumbavu.
Sawa mdogo. Wewe unashindwa kuelewa? Eh? Mbona kila siku waambie wewe?
Vitu vingine mara kaka lakini vinakera bwana. Ah.
Hivi mtoto wako umeshindwa kutumia akili wewe? Watakuzika. Watakuzika sisi. Wewe nini? Mimi nishakujua. Unahangaika naye wa nini?
Basi.
Magharibi, mashariki, kaskazini, kusini. Naomba wanu wazungu wote mje hapa. Safi sana. Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu. Vizuri sana. Karibu, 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 karibu. Safi sana. Vizuri sana. Karibu, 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 karibu. Nafurahi sana siku ya leo kufika hapa, kwani nimewaita ili kutoa pongezi dhidi ya kafara ya Regina. Nimefurahi sana kwa kutoa kafara iliyonona.
Ndio mkuu.
Kafara ya Regina ilikuwa nzuri sana.
Ndio mkuu.
Na kila mmoja anaotoa kafara mbili mbili anapatiwa cheo.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana za pongezi.
Ndio mkuu.
Hatusahau tunaendelea na kuimba nyimbo zetu.
Sahani yangu do nalikwela nangwe nangwe nalikwela. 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 Nangwe nangwe nalikwela. Sahani yangu do nalikwela nangwe nangwe nalikwela. Sahani yangu do nalikwela. Sahani yangu nalikwela nangwe nangwe nalikwela. Sahani yangu do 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 nalikwela nangwe nangwe nalikwela. Sahani yangu do.
Unajua kaka ya moto, mimi na asilimia zote mia kama mdogo sisi hatupenda sana. Lakini haya anayofanya haya basi kuna sababu. Yaani sababu ipo kabisa. Maana kuna wakati mambo mengine anayofanya mimi mpaka najiuliza, huyu kweli amezaliwa na mama yangu au yeye na mama yangu tofauti gani kati ya baba na mama yao? Lakini jibu linakuja pale pale kwamba hao wote wawili ni baba mmoja na mama mmoja, mama yangu. Maana sisi bado ni watoto wake. Lakini sijui kwa nini mambo haya mama mdogo anachanganya kabisa.
Kido ndugu yangu, hebu nisikilize kwa makini. Mimi nahisi mama mdogo haya yote anayofanya anayafanya kwa kuwafundisha, kwa kuwafunza nyinyi. Usihisi baya lolote juu yake.
Mimi mwenyewe maswali mengi najiuliza. Hivi mdogo anayofanya yeye anahisi yupo sahihi ama hayupo sahihi? Lakini jibu langu ni moja hili moja. Pengine labda anahisi yupo sahihi, maana kaka ya moto kuna muda unafika kabisa hata kudondosha maji kidogo tu hivi kwenye kikombe, basi unabisha deki nyumba nzima. Yaani unapiga deki humu, unapiga deki na mule. Sasa umemwaga maji hapo tu kidogo, lakini nyumba nzima unapiga deki. Kweli?
Ina maana amefikia huko. Kido amefikia huko.
Na ukiacha hilo swala sasa la kufanya, kuna siku mimi mkutano mdogo kabisa anatembea na ilizi, tena ilizi kubwa nyekundu, bonge moja la ilizi nakwambia.
Unasema
Ilizi kubwa. Sasa mimi najiuliza tena anapita mbele yangu na ana shida yote nikaishikilia yani. Sasa sio ndo atutisha, sio ndo nini, mimi sielewi. Lakini ilizi kubwa, kubwa kweli kweli, tena ifichi, anaiweka hadharani.
hii ni hatari. Hii ni hatari Kido. Lakini Kido, wewe ni mtoto wa kiume na nyumbani ni nyumbani. Wewe ndio mtawala wa hapa. Sisi tumeona? Kuongea kwake, si kuona ilizi, kusema kwake, kufoka kwake hakupunguzii kitu wewe katika maisha yako. Sisi tumeona? Hakushushi thamani yako. Wewe utabaki kuwa kwenu hapa, utabaki kuwa Kido, ni yule yule Kido, hutabadilika. Ila ninachokusihi kitu kimoja Kido, pambana, tafuta pesa, tafuta pesa. Pesa ni sabuni ya roho. Si mnaelewa? Hebu nitazame mimi ya moto. Kila sehemu najulikana ya moto, ya moto. Watu wanaimba ya moto. Kuna watu wanaonidharau, wanaonikejeli, hawajui nini ninachokifanya. Mimi natafuta pesa. Ukitafuta pesa, hayo mengine yatakuja tu. Usikae mamdogo, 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 mamdogo. Hivi vitu vya kupita, nyumba hizi za kupita, mamdogo anapita. Wewe tafuta pesa, ukipata pesa kila mtu atakuheshimu. Lakini kwa kipindi unachotafuta wewe pesa, kila mtu ataongea lake, kila mtu atasema lake. Wenye kudharau watadharau, wenye kukejeli watakejeli. Lakini pindi utakapopata mafanikio, hao hao ndio watakuja kukuomba misaada. Lakini itakuwa ni too late.
Kitu kingine kuhusu la chakula, usilalamike sana. Mimi nitakusaidia kadri ya uwezo wangu. Ila kupa ofa, njoo uchukue maandazi kila asubuhi. Nitakupa maandazi 5.
Moto bwana.
Wewe ni mdogo wangu. Yaani mdogo wangu tena wa damu. Kwa sababu nawafahamu nyinyi toka huko mdogo.
Mimi nitashukuru sana.
Na wajua wazazi wako, najua thamani yako. Umeelewa? Tuliishi vizuri miaka hiyo na wazazi wako. Kwa hiyo nakujua vizuri. Kwa siwezi nikakuacha unateseka. Siwezi kuona unapata tabu. Lazima niongee na wewe, lazima nikae na wewe, lazima nikusaidie. Unapoona unakosea, unapoona umeona bwana unapita njia sio sahihi, mimi nitakunyoosha. Unaona?
Haina shida kaka.
Basi ngoja nikuache.
Usijali. Wewe usijali kaka moto. Mimi nitakuwa nafika pale kila siku asubuhi. Mpaka utanichoka wewe sasa.
Shani kwa.
Haya ametoka. Ametoka na Tausi.
Ametoka na Tausi. Wanapendana wale.
Ah.
Siku nyingi toka wako wadogo.
Kweli bwana, kweli bwana.
Basi ana shida, mimi ngoja nikuache.
Hamna shida. Hiyo moto.
Kama kawa baba. Yaani hakuna kama mimi.
Na nyimbo zako zile.
Kama kawaida asubuhi nikipita. Imoto!
Wala.
Enyi wakina mama, wapendeni hao waume zenu, wapendeni.
Basi hapo watu hawalali hapo. Kisikia moto.
Watoto wanatoka nje wanasubiri.
Mpaka ndege wanatoka juu ya viota wanakuja kutafuta mandazi.
Yaani hata aliyelala anaamka.
Bwana, karibu tena.
Basi usisahau.
Haya bwana, karibu tena bwana. Aliyeacha baba.